Leo tutaangalia juu ya tofauti iliyopo ya uchumi wakati watu wameamka na uchumi wakati watu wamelala. Tukitaka kanisa tuone Mungu akitubariki, lazima tuinuke kuifanya kazi yake. Kwa kadri tunafanya kazi yake, ndivyo Mungu anavyofungua milango ya baraka kwa ajili yetu. Tunapowajibika kwa Bwana, Bwana anawajibika upande wetu. Tukikaa kimya upande wa Bwana, Bwana naye anakaa kimya upande wetu. Hakuna namna tunaweza tukaona baraka kubwa ndani ya kanisa kama kanisa halitaamka kufanya wajibu ambao Mungu anataka kanisa lifanye. Kama hatuko tayari kubeba wajibu, Mungu naye hatakuwa tayari kutubebesha baraka. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akileta pesa ni kwa sababu ya kazi inayodai pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Holy,
Uamsho na siku za mwisho.
holy.
Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 13 ule mstari wa 12, mstari wa 11 na wa 12. Uamsho na siku za mwisho na sababu za uamsho. Uamsho na siku za mwisho na sababu za uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Fundi mitambo, sijakwambia punguza sauti, nimekwambia rekebisha sauti. Biblia inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Tukijua wakati kuwa saa ya kuamka katika usingizi imewadia, kwa sababu wokovu wetu u karibu kuliko tulipoanza kuamini. Ikimaanisha alikuwa anaongea na watu ambao tayari wana wokovu, lakini anawasemesha juu ya kuamka katika usingizi. Ikimaanisha kwamba kuna namna usingizi unaweza ukalitembelea kanisa. Na kuanzia jana nilianza kuzungumza juu ya dalili mahala ambapo usingizi upo, au dalili mahala ambapo watu wamepoa. Maana nilikwambia kulala ni kupoa na kupoa kunasababisha kulala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anazungumza juu ya wakati. Tulishapita kidogo hapo juu ya kutambua wakati na umuhimu wa kutambua nyakati tulizonazo na viashiria vinavyoonyesha kwamba nyakati tulizonazo ni nyakati za aina gani. Niligusia kidogo kwa sababu ili somo hatuwezi kuingia ndani kwa kila kipengele, vinginevyo siku 8 hazitatosha. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulianza kuona juu ya viashiria vya mahali ambapo panahitaji uamsho. Na nikakwambia mahala ambapo watu wamelala, moja ya shida ni kwamba kazi ya Mungu sio kipaumbele chao. Kazi ya Mungu sio kipaumbele chao. Na tukaangalia kwenye Biblia, tukaangalia vipengele fulani ambavyo vilitupa kujua kwamba mahali ambapo pana usingizi, mahali ambapo watu wamepoa, kazi ya Mungu haiwi kipaumbele. Sio kwamba hawajui kwamba kuna kuifanya kazi ya Mungu, lakini kuna namna mioyo yao haina utayari sana kuwajibika kwenye kazi ya Mungu. Na tukaona Mungu alipotaka kazi yake ili ifanyike, ilibidi aende awaamshe. Na Biblia inasema walipoamka wakaenda wakaifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo uamsho na kazi ya Mungu vinaenda pamoja. Kwa nini Biblia inazungumza juu ya uamsho na nyakati za mwisho? Ni kwa sababu nyakati za mwisho litakuweko jukumu kubwa sana la kupeleka habari njema. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 14 kwamba habari njema zitahubiriwa katika mataifa yote ya dunia kuwa ushuhuda kabla Yesu hajaja. Naelewa kanisa ndicho chombo cha kumpeleka Bwana mahali popote pale, na aliwezi kumpeleka Bwana mpaka liwe limeamka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna neema ambayo Mungu ataiachilia ili kuinua kanisa kama jeshi lake, ili liweze kutembea kwa ajili ya kuipeleka kazi ya Bwana kwa kasi inayohitajika. Na leo kwa sababu ya muda sitaingia sana ndani kwa ajili ya jambo la jana. Leo nitazungumza juu ya tofauti ya kiuchumi ya mahali penye uamsho na mahali ambapo hapana uamsho. Tofauti ya kiuchumi ya mahali ambapo uamsho unafanya kazi na mahali ambapo uamsho haufanyi kazi. Uchumi unakuwa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na jana, uamsho unaambatana na kazi. Na kwa sababu uamsho unaambatana na kazi, Mungu huwa ni mfadhili wa uamsho. Mungu huwa ni mfadhili wa uamsho. Popote ambapo Mungu anatuma uamsho, huwa anaandaa kwanza gharama za kubeba uamsho, kwa sababu uamsho ndani yake umebeba majukumu, na Mungu hajawahi kutoa jukumu kabla hajatoa gharama. Ukiona Mungu amekupa kazi, elewa gharama ya hiyo kazi Mungu ameshaiandaa. Hata kama haijafunuliwa wakati huo, lakini baada ya muda utaona Mungu akinyoosha mkono kwa ajili ya kuigharimikia kazi yake. Hakuna askari aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anapoleta uamsho, uamsho huambatana na maono ya Mungu ya kiutendaji. Na Mungu akikupa maono, anagharimikia maono aliyokupa. Kwa hiyo tutaangalia juu ya tofauti iliyopo ya uchumi wakati watu wameamka na uchumi wakati watu wamelala. Tukitaka kanisa tuone Mungu akitubariki, lazima tuinuke kuifanya kazi yake. Kwa kadri tunafanya kazi yake, ndivyo Mungu anavyofungua milango ya baraka kwa ajili yetu. Tunapowajibika kwa Bwana, Bwana anawajibika upande wetu. Tukikaa kimya upande wa Bwana, Bwana naye anakaa kimya upande wetu. Hakuna namna tunaweza tukaona baraka kubwa ndani ya kanisa kama kanisa halitaamka kufanya wajibu ambao Mungu anataka kanisa lifanye. Kama hatuko tayari kubeba wajibu, Mungu naye hatakuwa tayari kutubebesha baraka. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akileta pesa ni kwa sababu ya kazi inayodai pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja ni tusome kitabu kile cha wakati Mungu anapoituma kazi, Mungu huwa ni mfadhili wa kazi hiyo. Hata kama Mungu atakupa maono makubwa namna gani, wala yasikuchanganye. Hakuna maono ambayo Mungu hayuko nyuma yake kwa ajili ya kuyasapoti na kuyafanikisha. Na Mungu akikupa maono makubwa, anakusogezea watu wenye uwezo sawasawa na ukubwa wa maono. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hajawahi toa jukumu ambalo hajapanga mipango ya namna ya kuliendesha. Sasa kitu kinacholeta shida ni kwamba Mungu hana mkono wa kufanya kazi yake duniani isipokuwa amemtumia mtu. Kila mtu ni mkono wa Mungu kwa wakati wa Mungu anapotaka kufanya jambo. Kama Mungu amekupeleka mahali kama mkono wake, alafu hauko tayari kuwajibika kama mkono wake, elewa Mungu kazi yake haitasimama. Atainua mkono mwingine, lakini kuna namna Mungu ataondoa kila alichokukirimia ambacho angekupa kama mkono wake. Unapokuwa benga wa Mungu, Mungu anainvest kwako kwa sababu anajua akiinvest kwako wewe ni shareholder na yeye. Kwa hiyo anajua akikupa baada ya muda atachukua kwa ajili ya majukumu alionayo. Na ngoja nikwambie kitu. Hata kama mtu hajaokoka, nisikilize vizuri, maana tutaingia kwenye Biblia. Hata kama mtu hajaokoka lakini ana utayari wa kuifanya kazi ya Mungu, Mungu hana upendeleo. Lazima atafungua milango ya kibaraka kwa huyo mtu. Swala la kwenda mbinguni litakuwa jingine, lakini swala la baraka za hapa duniani Mungu atambariki. Wewe nikwambie, ukiona baraka mikononi mwa mtu, baraka zina sababu. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini baraka zinaenda sana kwa watu weupe? Watu weupe ni wepesi sana kufadhili. Mimi ni mtu mweusi, angeongea mtu mweupe ungesema anajipigilia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari kutuma msaada mahala ambapo hata hawajui hao watu. Na angalia, ndiko hekima na ufahamu na maarifa ya Mungu yanaelekea. Kila siku mtu mweupe anabuni jambo jipya kila siku. Wewe nikwambie, ukiwa mtu ambaye unawajibika na kufanya Mungu afurahi, Mungu siku zote naye atafanya jambo ambalo litakufurahisha. Mungu akicheka utacheka, Mungu akinuna utanuna. Mungu akikasirika lazima uumie. Tafuta siku zote ni nini kinachompendeza Bwana, na ukishajua hiki kitu kinampendeza Bwana, fanya kwa nguvu zako zote. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10, anasema lolote upatalo kulifanya lifanye kwa nguvu zako. Maana yake kunahitajika bidii. Ukiona mahali Mungu anatumikiwa, wewe jiingize hapo, na kwambia ukimaliza hutatoka hapo bure. Wewe nikwambie, ukiingia kwenye mgodi ambao unachimbwa madini, hata usipoondoka na dini utaondoka na ulanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi mfanyia Mungu kitu na Mungu asifanye kitu kwako. Na hapo ndipo wana wa Mungu tunachelewa. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Mungu atusaidie namna ya kuwajibika kwa ajili yake. Tukiwajibika kwa ajili ya Bwana, Mungu ataondoa uhitaji ndani ya kanisa na ataachilia baraka nyingi sana ndani ya kanisa. Na siku za mwisho, kwa sababu Mungu anataka kazi kubwa ifanyike na wadau wa hiyo kazi ni wewe. Elewa, Mungu kuna mambo ambayo lazima atakubarikia kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tusome kitabu kile cha Wakorinto. Baada ya muda nitakupeleka kwenye vipengele vingine. Mungu ndiye mfadhili wa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Oyedepo. Wakati Mungu alipomuita na akampa kazi ambayo Mungu alimpa, alienda kwenye maombi. Na wakati akiwa kwenye maombi akataka kutafuta msaada kwa wazungu. Maana huyo ndugu ni Mwafrika, ni Mnigeria. Alipokuwa akiomba, Mungu akamwambia, unaweza ukaangalia juu na kuangalia chini kwa wakati mmoja? Akamwambia siwezi. Akamwambia ukiangalia juu angalia moja kwa moja, na ukiangalia chini angalia moja kwa moja. Akamwambia huwezi tegemea mbingu na ukategemea wanadamu kwa wakati mmoja. Itegemee mbingu na mbingu itakuletea watu. Nilifurahi sana kwenye kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kati ya watumishi matajiri duniani, nafikiri yeye ni wa kwanza. Wewe ingia kwenye watumishi matajiri 10 duniani, utakuta anayening'inia pale juu ni Oyedepo. Lakini alianza kwa kipindi ambacho kilikuwa sio chepesi sana. Mungu akamwambia nitazame. Alipomtazama Mungu, Mungu akamsogezea watu. Hivi kuna mtu ninaongea naye, ukiona Mungu amekusogeza karibu na kazi yake, ana jambo la kufanya na wewe. Hakuna mshirika amepelekwa kanisani kuabudu peke yake. Kila mtu yuko mahali kwa sababu kuna kitu kinamhusu kufanya. Msalimie jirani yako, mwambie usikae mahali kwa hasara. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Biblia inasema, lakini nasema ni neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Angalia mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hapa Biblia inaongea juu ya kutoa au kuifadhili kazi ya Bwana kama kupanda mbegu. Na anasema anayepanda haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Siku moja miaka ya nyuma kidogo imepita, nikawa niko kwenye maombi ninamuomba Mungu. Wakati huo nilikuwa namuomba Mungu anijengee nyumba pale mjini. Niko kwenye maombi nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja, akaniambia kuna jambo unamuomba Mungu. Mungu ananiambia akaunti yako haijatosha kwa ajili ya kitu unachoomba. Sikumuelewa wakati huo, maana nilikuwa mchanga mchanga. Unajua, baada ya muda nikamwambia Mungu, akaunti yangu inafanyaje kazi? Akaniambia unapotoa unajiwekea hazina mbinguni. Akaniambia kuna mtu yupi alishawahi kwenda benki kudraw pesa ambayo hajaweka? Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Nachotaka nikuonyesha, anasema apandaye haba, sio kwamba nilikuwa sitoi, lakini nilikuwa natoa kiwango kulingana na hali niliyokuwa nayo wakati ule. Nilikuwa natoa kwa kiwango cha kawaida. Natoa kwa kiwango cha kawaida, nataka Mungu kwa Mungu nivune mavuno makubwa. Biblia inasema ukipanda haba utavuna haba. Wakati unapopanda vingi utavuna vingi. Huwezi kupanda kasado kama harage alafu unataka kupeleka magunia kuvuna. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikwambie, wewe angalia, nenda kila kanisa, nenda kila mahali watu wanaabudu, kanisa lolote la aina yoyote. Angalia saa ya utoaji, watu wanatoa nini? Angalia saa ya kuchangia harusi na mambo mengine kama ni misiba, angalia wanatoa shilingi ngapi. Kanisani anaweza akatoa shilingi 1000, kwenye kikao cha harusi akatoa 500,000. Maana yake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mdogo kuliko harusi. Hebu tingisha kichwa cha huyo jirani yako, mwambie hebu changamka. Halafu tunakuja tunasema Mungu mbona, Mungu mbona. Sio Mungu mbona. Wewe kwambie mbingu inatawaliwa na kanuni. Mungu hafanyi vitu nje ya kanuni. Kila jambo ameliwekea kanuni yake. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atampa mbegu na kuzizidisha. Mungu hazidishi chakula, Mungu anazidisha mbegu. Kama hujaenda kupanda, wewe kila mbegu unakula, jiandae kwa umaskini. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Hivi yupi ataendelea? Anayepanda mbegu na kuvuna au ambaye anasaga mbegu kuwa chakula? Salimia mwenzako, mwambie unakulaga mpaka na mbegu Mungu amekuletea wewe hapa. Alafu unashangaa kwa nini usogei? Mungu alipokuletea mbegu za kupanda, wewe ukala mpaka mbegu. Alafu umeshakula mbegu, unamwambia Mungu sasa naomba nitokee. Anakuambia nikutokee wapi wakati umekula mbegu? Wewe nikwambie, alikuwa mwanamke mmoja wa Sarepta. Alikuwa ni mjane. Najua unaweza ukawa hapo ni mjane, ukafikiri Mungu atakutunza tunza tu kwa sababu ni mjane. Mungu pia ana kanuni mpaka kwa wajane. Yule mjane inawezekana alipoona unga umebaki pishi la siku moja, alipiga magoti akamwambia Mungu, wewe ni mume wa wajane. Sasa angalia, mimi mjane wako nimebabakisha kaunga kadogo, sijajua baada ya kesho itakweje. Unajua ikabidi Mungu aangalie namna ya kumsaidia kwa sababu alikuwa amebaki na mbegu kidogo. Ikabidi Mungu aende akapokee zile mbegu ili yule mama asije akala mpaka mbegu akafa.
Sasa kwa sababu Mungu duniani huwa hatembei, miguu yake ni watumishi wake, akampeleka mtumishi wake akapokea mbegu. Kumbuka somo la jana, nilikwambia watu wakisha kufika mahali pa kupoa hawana mzigo hata na watumishi wanaowatumikia. Na nimekwambia huwezi mtenga Mungu na mtumishi wake. Wewe nikwambie, nenda Jumapili alafu mkose mchungaji, utarudi nyumbani. Sio kwa sababu Mungu hayupo. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu naongea naye. Okay, ngoja nikwambie, hii madhabahu yote ikiondoka hapa na wote tukaondoka hapa, nakwambia wewe hapo utaenda nyumbani. Elewa, kwenye huu mkutano umemfuata Mungu. Lakini utakao muona amesimama mbele yako akiongea, Mungu ana mabomba yake ya kupitishia maji yake, ana vyombo vyake vya kupitishia kazi zake. Ile vyombo na vyenyewe na Mungu viko partner. Ukimtunza Mungu lazima utunze na kile chombo anachokitumikia. Kuna mtu ninaongea naye, hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Bwana asifiwe. Mungu akampeleka Elia, akamkuta yule mjane yuko pale anaenda kuokota kuni za pishi la mwisho kwa ajili ya kile chakula kidogo alichonacho kule ndani. Elia akamwahi. Ukiona Mungu anawahi kitu ulichobeba, maana yake ana kitu kikubwa kuliko hicho ulichobeba. Shida ni kwamba watu wao wanahifadhi kidogo alafu wanapoteza kikubwa. Elia alipofika pale akasalimiana na yule mama. Alipokwisha kumsalimia akamwambia, mama, niko hapa nataka kula. Yule mama akamwambia, unajua mtumishi wa Mungu, kwa kweli sina kitu, nina kaunga kidogo na mafuta kidogo, na ninaokota kuni ngapi? Alisema kuni ngapi wasomaji wa Biblia? Kuni mbili. Chakula cha kupikwa na kuni mbili. Akusema naenda kuokota kuni, naenda kuokota kuni mbili. Maana yake sio chakula kingi mpaka cha kuokotea kuni nyingi. Unajua Elia na macho makavu, unajua ungeweza kusema hivi, huyu Mungu na yeye amenituma kwa huyu mjane aliyechoka namna hii. Hakumtambua, alimtambua. Anataka pale ambapo uchovu upo aondoe uchovu, lakini hawezi kuondoa uchovu, lazima atumie kanuni. Ili Mungu aondoe lazima apite kwenye kanuni. Kanuni ni ipi? Panda ili uvune. Ukipanda hapa utavuna hapa. Ukipanda vingi utavuna vingi. Sasa unajua wingi wa kupanda, Mungu anakudai kulingana na kiwango cha baraka amekupa. Si unakumbuka Yesu alimsifia yule mjane aliyotoa senti 2. Sio kwamba wengine hawakutoa sana, lakini wakati ukitoa, Mungu haangalii ulichotoa, Mungu anaangalia ulichobakisha. Msalimie jirani yako, mwambie hivi, unampata mtumishi pale. Kama una milioni ukatoa 100,000, na mwingine ana 10,000 na akatoa yote 10,000, aliyetoa 10,000 ametoa nyingi, maana hakuna kitu amebakisha. Wewe kwenye milioni umebaki na 900,000. Japokuwa ukileta madhabahuni tunaona huyu ameleta laki, kwa hiyo ameleta kuliko wengine. Mungu anakudai kwa kiwango cha baraka alichokubarikia. Bwana asifiwe. Unajua yule mjane akamwambia mtumishi wa Mungu, ndio hivyo. Elia akamwambia, kaniandalie mimi kwanza. Unajua saa Mungu anataka kuachilia kitu kikubwa, atafanya kitu ambacho na wewe lazima kama wewe katikisike kidogo. Na wewe nikwambie ukweli, sadaka yoyote ambayo moyo hujauma haijawa sadaka kubwa. Salimie jirani yako, mwambie sadaka ambayo moyo wako haujaambatana nayo. Unajua unatoa mpaka unaona kama moyo unataka kuambatana na ile sadaka, kama moyo unataka kuchomoka. Kule kwa Mungu hiyo ndio sadaka. Hivi kuna mtu naongea naye. Mungu anapotaka kutenda jambo kubwa kwa mwanadamu, atampitisha kwenye kanuni inayofanana na jambo hilo. Alipotaka mtu mmoja awe lango la kusababisha Mungu aje duniani kwa wokovu wa mwanadamu, alienda kwa huyo mtu akamdai mwanaye wa pekee. Kwa nini? Mungu naye alikuwa anatoa mwana wa pekee.
Na ili atoe kwa ajili ya mwanadamu lazima apite kwenye kanuni, atafute mwanadamu mmoja aliye tayari kupenya kwenye hiyo kanuni. Kupitia huyo mmoja Mungu akamwambia, kuanzia sasa wewe utakuwa baba wa mataifa, sio wa taifa moja. Wewe ni lango kwa ajili ya kupitisha neema ya mataifa. Salimia jirani yako, mwambie uamsho huwezi kuutenganisha na pesa. Wewe waambie huu mkutano tu ukiambiwa gharama yake, hivi vyombo vinavyoongea hapo ukiambiwa gharama yake, ili ukae hapo lazima kuna gharama. Ukiwauliza watumishi waliokaa, wao ndio walikuwa wanasugua kichwa kwamba huu mkutano ufanikiweje. Ukiona watu wamekaa mahali wametulia, kuna wengine ambao hawatulii, wakihakikisha kwamba wale wanaotulia wanapata nafasi ya kutulia. Mungu asifiwe. Mungu hajawahi na hatakawahi aachilie kazi yake ambayo haina gharama nyuma yake. Mungu asifiwe. Okay, ngoja nikupeleke kwenye mistari michache maana muda umeenda sana. Kitabu kile cha Ezra, Ezra sura ya kwanza. Mungu akimwamsha mtu ni kwa ajili ya kubeba jukumu la kimungu. Na nilikwambia huyo mtu hata kama hajaokoka, akishakuwa tayari kubeba hilo jukumu, Mungu atafungulia milango ya kibaraka kwa ajili ya maisha yake. Kitabu kile cha Ezra. Sasa kama una Agano Jipya usitafute Ezra kwenye Agano Jipya. Ezra ni nyuma kidogo ya kitabu kinaitwa Nehemia, na ni mbele kidogo ya kitabu kinaitwa Nyakati wa Pili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akaamsha roho ya Koreshi. Bwana akaamsha roho ya Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akiandika pia na kusema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Mungu wake, na awe pamoja naye, na akwe mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, ukaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu aliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pale kwa fedha na kwa dhahabu na mali na wanyama zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya. Mungu akikupa kazi, akikupa jukumu, lazima anafungua na milango yako ya kiuchumi. Ili kanisa liwe na uchumi mzuri, lazima kanisa liamke na likubali kubeba majukumu ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaitoroka kazi ya Bwana, unatoroka baraka zako mwenyewe. Nimechunga muda kidogo. Kuna watu wakiona kazi ya Mungu ikiwa katika mazingira ya kuwabana, huwa wanajiuzulu kwanza mahali, alafu watarudi hapo baadaye. Ukiona unafanya hivyo, hujui kitu, unatoroka baraka zako mwenyewe. Mtumishi wa Mungu mmoja aliposimama kuzungumzia eneo la sadaka, aliongea habari za wana wa Israeli wakati wa mwanamke anaitwa Debora, kipindi cha Waamuzi. Mungu alikuwa na kazi, alafu watu wakashindwa kwenda kumsaidia. Unajua, alituma malaika na malaika akalaani watu ambao hawakwenda kwenye ile kazi. Na hapo chini akasema atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote hemani. Kwa sababu gani?
Aliwatunza watu ambao walikuwa kazini. Sio kwamba alienda vitani, aliwatunza walioko kazini. Mungu akasema katika wanawake wote hakuna mwanamke aliyeinuka na chakula akawasaidia wapiganaji isipokuwa Yaeli. Alipokea baraka kuliko wanawake wote. Ukiona Mungu anafanya kazi, jiingize. Baada ya kazi baraka itakufuata nyuma. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya ile sura ya 44 ule mstari wa 28, alafu tutaunganisha na 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nimwambie Koreshi mchungaji wangu, ndio yule tumemsoma kwenye kitabu kile cha Ezra, ni yule mfalme wa Uajemi. Mungu anamuita Koreshi mtumishi wake au mchungaji wake. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atatenda mapenzi yangu, na atanena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wake utawekwa. Angalia mstari sura ya 45. Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake. Masihi maana yake mpako mafuta wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupazawazisha mahali palipo parusa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani, ni Koreshi huyo, na mali iliyofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemuinua Koreshi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezra, Bwana akaiamsha roho ya Koreshi. Na sababu ya Mungu kumwamsha ni kwamba Mungu alikuwa na jambo ambalo Koreshi alitakiwa alitumikie, na alitakiwa tu atangaze kwamba hekalu lake Yerusalemu litajengwa tena. Angalia alipokwisha kuinuliwa kwa ajili ya ile kazi, kitu Mungu alichofanya, alihakikisha anafungua milango ya baraka mbele yake. Nilikwambia hata kama mtu ni mpagani, hata kama mtu hajaokoka, lakini kama amevaa viatu vya utayari kwa ajili ya kazi ya Bwana, nakwambia Mungu atambariki, sio kwa sababu ili aende mbinguni, kwa sababu Mungu ana kazi naye huku duniani. Asipotubu anaweza akaenda jehanamu, lakini kwa sababu amevaa viatu vya kusababisha kazi ya Mungu ifanikiwe, nakwambia Mungu atamwangalia, atamfungulia milango ya kiuchumi. Mungu atamfikisha kwenye hazina na mali zilizofichwa mahali pasiri. Kwa nini? Kwa sababu yuko tayari kwa mapenzi ya Bwana. Ukiwa tayari kwa mapenzi ya Bwana, Mungu atakufungulia na milango mingine ambayo ulikuwa hujawahi kuasa. Na kwambia inawezekana kuna mahali pembamba unapita, anza kufanya kazi ya Mungu na kile ulichonacho sasa, ili Mungu akuone uaminifu kwenye madogo, apate kukuamini kwa makubwa. Hayo kuna watu wanasema Mungu akinibariki nitamtumikia. Saa hii unaweza ukafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe niwaambie, kama sio mwaminifu kwa 10,000, huwezi kuwa mwaminifu kwa milioni. Kile unachoweza kumfanyia Bwana kwa 10,000 ndio hicho hicho unaweza kumfanyia Bwana kwa milioni 10. Kama sio mkarimu ukiwa na 1,000, huwezi kuwa mkarimu ukiwa na laki. Hebu gonga 5 na jirani yako, mwambie unampata mtumishi pale. Namna pekee, ngoja niwaambie wapendwa, tunaweza tukaomba, tunaweza tukapiga umaskini, lakini nataka nikwambie umaskini hauondoki kwa maombi peke yake. Vinginevyo tungekuwa tumeshaukimbiza sana. Lakini nataka nikwambie pamoja na maombi lazima tuifanye kazi ya Bwana. Tukiifanya kazi ya Bwana, Mungu ataachilia na baraka zingine ambazo hatujaomba. Tuna Mungu atendaye mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu zake. Mungu anataka tuaone ni nani yuko tayari kubeba wajibu. Mungu yuko tayari pia kumbebesha baraka zake. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Koreshi alipokuwa tayari kwa lile jukumu, Mungu akamwambia okay, sasa nitaenda mbele yako Nami nitafungua milango mbele yako. Nitalegeza viuno vya wale wanaotaka kukuzuia. Ukitaka Mungu apigane vita vyako vya uchumi, vaa viatu vya kutumika mbele za Bwana. Bwana atatembea mbele yako. Hata kama wachawi wanataka kuinuka, Mungu atapiga viuno vyao, atawalegeza. Yoyote anayetaka kuinuka kupingana na wewe, Mungu atapingana naye. Na ndio maana Biblia inasema akiwa upande wetu hakuna aliyoko juu yetu. Haijalishi ni nani anashindana na wewe, hajawahi kumshinda Mungu, na hata kama mshinde Mungu, kaa upande wa Bwana na Bwana atakaa upande wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Salimie jirani yako, mwambie inuka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na mwambie Mungu na hata inuka kwa ajili ya maisha yako. Wewe mwambie kitu ambacho hujui. Hatua ya kwanza haijawahi kuwa ya Mungu huku duniani. Hatua ya kwanza ni ya mwanadamu. Hatua inayofuata ni ya Mungu. Sijui kama kuna mtu ameelewa kitu nimeongea. Msalimie mwenzako, mwambie ili Mungu afanye kitu duniani, anasubiri hatua ya mwanadamu. Ili alete Yesu, ilibidi Ibrahim apige hatua ya kumtoa mwanawe wa pekee. Ili ambariki mama wa Sarepta, ilibidi yule mama apige hatua. Ili Mungu afanye kazi kwa ajili ya kuleta chakula kwa unabii wa Elisha, ilibidi wakoma wapige hatua. Walipopiga tu hatua, Mungu akaunganisha hatua zake na hatua za wakoma. Wao wanatembea hivi, Mungu akikanyaga tu kanyago moja ni kishindo. Wajua Washami kule wanakimbia, wanafikiri ni majeshi yanakuja, kumbe ni wakoma. Wanatembea pole pole. Na kuambia unganisha nyayo zako na nyayo za Bwana, tetemeko la uchumi litatokea, milango itafunguka kama ya kina Paulo. Utaona Mungu akikupeleka mahali ambapo hujawahi kuwaza wala hujawahi kuota hiyo ndoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hawezi inua kazi asiinue watenda kazi wenye neema ya kuisimamisha kazi. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie hutatoka kwenye kifungo cha umaskini mpaka utakapojua namna ya kufanya kazi na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuna washirika saa nyingine ambao kila wakati wanaenda kwa mchungaji. Mchungaji hali ngumu kweli. Mchungaji najua mambo yasogei. Yasogeze kwa kuwajibika. Ukifanya kwa Bwana, Bwana Mungu jamani sio dhalimu. Mungu sio katili. Ni baba anayejali. Lakini pamoja na kujali kote ni baba wa kanuni. Bwana asifiwe. Okay. Kile kitabu cha Hagai jana tulisoma, wacha turudie hapo. Jana tulisoma sura ya kwanza. Leo tunasoma sura ya pili. Kitabu cha Hagai. Ukiona Mungu amebariki watu mahali, aidha kuna kitu wamekwisha kufanya au kuna kitu Mungu anatarajia wakafanye. Haleluya. Maono makubwa yanahitaji watu wazito. Ndio maana Mungu akishampa mtumishi wake jukumu, cha kufanya ni kuomba watu. Zaburi ya 2 mstari wa 8 anasema niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi. Kuna watu wamebeba majibu ya Mungu kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini Mungu akikusogeza na wewe fanyika kwa jibu la Mungu. Maana saa nyingine Mungu anasogeza kama jibu la Mungu na anakaa hapo tena kama boya tu. Afanye chochote. Salimie mwenzako mwambie Mungu akikusogeza mahali usikae tu hapo kwa hasara, mwambie fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Mbona hujaongea hapo? Mwambie fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Nilienda mahali kuhubiri. Mtu mmoja tu akasema mimi nabeba gharama za mkutano. Mtu mmoja. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hivi unaona hivi vyombo vinaongea hapa? Hivi vyombo vinaongea hapa ni mtu mmoja tu amegharimikia kuvinunua. Wala sijachangisha kanisa. Lakini wote tunasikia kwa sababu kuna mtu mmoja amevaa viatu. Hivi unafikiri Mungu atamnyamazia huyu mtu? Unajua hata watoto wake tu akisema Mungu wa baba yangu au wa mama yangu, Mungu ananyanyuka saa hiyo hiyo, maana kule mbinguni kuna mambo yanayoongea kwa ajili yake. Lakini Mungu sasa watoto wakisema Mungu wa baba yangu, anamwambia amefanya nini? Israeli wakisema Mungu wa Ibrahim, Mungu akiangalia Ibrahim hivi anaona alitoa mwanawe wa pekee, anasema na mnasemaje wana wa Ibrahim? Hebu angalia, mfanyie Mungu kitu ambacho hata saa huko duniani kumbukumbu lako likitajwa tu mbingu inajua kuna mtu ametajwa. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie Mungu akikusogeza na wewe sogeza kazi yake. Kwa hiyo kuna watu Mungu ameshawasogeza. Wako kwenye milioni. Kabla hawajafika kwenye milioni walikuwa wanatoa elfu. Wako kwenye milioni 10 bado wanatoa elfu. Unamdanganya Mungu. Wakati ukiwa maskini ulikuwa unatoa elfu, Mungu unatoa ili uniinue. Mungu akaona uaminifu wako hapo, amekuinua, bado unapigana na elfu. Halafu unajua saa nyingine unasema sitaki kutoa sana kwa sababu wewe nikwambie, kama hutaki pesa zako ziende kanisani, kama una namna ya kuzipeleka mbinguni, panda mpelekee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ameweka kanisa kama mahali pa hazina yake. Na ukitoa acha kufuatilia. Swala la matumizi halikuhusu, linahusu yule aliyewekwa hapo. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na wewe. Sasa kuna wengine wana wivu tu, akiona mchungaji kavaa suti anasema ni ile sadaka yake. Sadaka ya shilingi ngapi unatoaga? Atakusanya elfu elfu ngapi mpaka anunue suti, mpaka anunue gari? Gonga five na jirani yako mwambie hivi unampata mtumishi pale. Haleluya. Haleluya. Okay, ngoja tukamalize kwenye kitabu cha Hagai. Kitaka Mungu akuinue mpaka watu wakushangae, anza kuwajibika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Kikatiti ikujue kwamba upo, anza kuwajibika kwa ajili ya Bwana. Miaka 5 tu Mungu atakuinua Kikatiti, itajua kwamba kuna mtu wa Mungu Kikatiti. Wewe waambie, mbona vile vitu vya maana maana sana sio vya wana wa Mungu? Wewe niwaambie kweli. Ukikuta mtu amepaki gari zuri kwenye kanisa, ukihesabu magari ambayo ni ya watu wa Mungu yale ya kifahari sana, na ukienda mahali pengine ukakuta baa, utakuta baa yamepaki mengi kuliko kanisani. Au nasema uongo jamani? Nasema uongo? Kwa nini basi huku kwa Mungu, wakati Mungu ndiye mwenye vyote, kwa nini mambo ya thamani yasionekane huku kanisani? Kuna kanuni tumeacha. Ni wakati wa yale magari ya kifahari, ma Lexus, mavogi, magari mengine makubwa makubwa na vile vitu vizuri vizuri tuvione vikimilikiwa na wana wa ufalme. Kiasi ambacho unasema jamani, tuna changamoto ya milioni 1, tunataka kufanya kitu hapa. Mtu mmoja anasema hebu kanisa kaa, mimi natoa milioni 10. Hiyo nyingine iende tu ikakae huko benki. Salimie jirani yako, mwambie Mungu akikuinua ni kwa ajili ya utukufu wake. Okay, tumalizie kwenye hichi kitabu cha Hagai. Nazungumza juu ya Tofauti ya mahali penye uamsho na mahali ambapo hapana uamsho kiuchumi. Penye uamsho, uchumi huwa unakuja kwa kasi ya ajabu. Nimesoma Biblia, nimeangalia tofauti iliyopo kati ya makundi yaliyoamka na makundi yaliyolala. Mungu anabariki sana wale ambao wameinuka kwa ajili yake, na baraka za Mungu huwa kubwa sana kwenye mikono yao. Kanisa la kwanza Mungu alilibariki mpaka Biblia inasema hakuweko mhitaji kanisani. Kule Mungu anaelekea ndiko na uchumi huelekea. Kuna kitu ambacho nataka ujue, huwezi mtenga Mungu na hela. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie hiyo imesound vizuri, mwambie huwezi mtenga Mungu na hela. Ndio maana Ayubu alisema Mungu ni hazina yangu na Mungu ni fedha yangu. Alipoinuliwa alijua nini kimemuinua, alijua ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Kitunza uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu utakutunza. Anasema kwenye kitabu cha Hagai, tukamalize sura ya 2 mstari wa 3 mpaka ule wa 9. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu si kama kitu? Lakini uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yosadaki. Ndio wale tuliowasoma jana kwenye kitabu cha sura ya kwanza cha Hagai, kuhani mkuu. Nanyi wenyi hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi. Mkafanye nini? Msalimie mwenzako, mwambie uwe hodari ukafanye kazi. Salimia watu wawili watatu, mwambie uwe hodari ukafanye kazi. Haleluya. Mwe hodari mkafanye nini? Mkafanye kazi. Kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi. Mahali penye kazi ya Mungu, Mungu yuko hapo, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote. Kwa sababu gani? Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu upi? Mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio wale tuliwasoma jana kwamba Mungu alipoona wameiacha nyumba yake, Bwana alizuia mbingu na akaizuia nchi. Na Biblia inasema walipanda vingi wakavuna kidogo, walitazamia vingi vikaja vidogo. Biblia inasema walipovileta Mungu akatuma upepo wa kupeperusha. Wakipokea mshahara wakiweka mfukoni, Biblia inasema mfuko wao unakuwa kama umetoboka. Ndio wale ambao watu wanafika mwisho wa mwezi wana madeni lakini wanafanya kazi. Pesa zinaenda wapi? Mpendwa, kama hujui kula na Mungu utakula na mwingine. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na wewe. Msalimie mwenzako, mwambie ni mawili. Uwe ule na Mungu, Mungu ashikilie uchumi wako, au mnyime Mungu, mwingine aje achomoe. Kuna watu wakikamata hela, tatizo hili hapa. Pesa zikiisha, tatizo linaweka alama ya koma. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye. Na ndio maana akawaambia wana wa Israeli, mnataka nimkemee yule alaye, leteni kwangu, mkinipa zaka nitamkemea yule alaye, wala mazao yenu hayatapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Ukitaka Mungu apite na fimbo afukuze kila kinachoharibu uchumi wako, jua namna ya kuwa partner na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kuamka, maana tulisoma mstari wa 12 mpaka wa 14, Mungu akaamsha roho ya Zerubabeli na Yoshua pamoja na mabaki wengine wa Yuda. Biblia inasema wakaenda wakaifanya kazi ya Bwana kwenye mstari wa 14 sura ya kwanza. Sasa angalia, walipokubali kuvaa viatu vya kuifanya kazi ya Bwana, angalia kitu Mungu anawaahidi. Anasema sasa ninaenda kutikisa kila mahali ambapo palikuwa panashikilia maeneo yenu ya kiuchumi. Anasema nitatikisa, nitatikisa, nitatikisa. Anasema nitaleta vitu vile vinavyotamaniwa na mataifa. Haleluya. Hivi kuna mtu naongea naye, vile ambavyo watu wanavitamani, anasema nataka nivione kwenye nyumba yangu. Vile vitu ambavyo kule wanawaza kwamba vingekuwa vya kwao, nataka nivione kwenye nyumba yangu. Kwa nini hivyo vitu havipo? Kuna namna wana wa ufalme hawajakaa sawa. Hatuwezi kumuona Mungu na uthamani wake kama hatuko tayari kuvaa viatu kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu naongea naye. Angalia Biblia inasema, akaendelea kuwaambia, akawaambia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Dhahabu inawakilisha vitu vyote vya thamani. Ukitaka Mungu akuthaminishe, fanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Mungu atakuweka kwenye uthamani. Fedha sio za wanadamu. Wanadamu ni watunzaji. Fedha ni za Bwana. Ndio maana nimekwambia huwezi tenganisha hela na mahali Mungu yupo. Mahali Mungu yupo, hela ipo. Kwa nini? Ni ya kwake. Uamsho ni Mungu anatembelea watu wake, na akishaingia pale pesa huwa zinamfuata. Kwa nini? Ana kazi nazo. Akasema nataka utukufu wa mwisho wa nyumba yangu uwe mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Na ili iweze kujengwa kwa hiyo standard ilihitaji hela. Na ili hizo hela ziweze kuja lazima ziende kwenye mikono ya wale walio wa kwake. Na wale walio wa kwake na wenyewe wawe tayari kuzitoa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapitishia mahali pengine. Mungu anapitishia hela kwa watu wake. Lakini unajua shida ni kwamba watu wakikamata wanafanya mpaka mbegu kuwa chakula. Ndani ya pesa yako kuna mbegu ya Mungu ameweka ili uende ukapande. Na Biblia inasema ukiendelea kupanda, Mungu anakupa mbegu na kuzizidisha. Ukitajirishwa katika mambo yote. Utajiri ni kupanda na kuvuna. Najua nimeongea nawe sana, tusimame. Muda wangu umeisha hapa. Naomba sogea hapa. Wakati huo mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Rebecca atapanda hapa, ataimba kidogo. Na ukija uje na mkoba wako kabisa, maana tunaenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako nikamshukuru Bwana. Na wakati ukitoa sadaka, wale wanaopita pia kwa ajili ya gharama za mkutano huu, kuna bahasha ambazo zitapita huko. Lengo la hiyo bahasha ni wewe kutoa sadaka yako maalum mbele za Bwana kwa ajili ya kusapoti mkutano, lakini uwe ni mlango wako na ni mbegu yako ya ufalme wa Mungu kukumbuka kwa ajili ya kufanya mambo makubwa kwako. Haleluya. Nimekwambia nilifanya kitu kidogo sana ambacho siwezi kukuambia, maana utanicheka, lakini ndio kilikuwa ufunguo wa maisha yangu mpaka leo. Kuanzia nitoe hicho kitu, sikukwama kwenye eneo linaitwa hela, na sikukwama kwenye maisha mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Rebecca, unatakiwa uimbe. Umeshatoa flash? Okay. Jamani, huyu ndo aliimba ule wimbo wa mali nimefika nimeona mkono wako. Sijui aimbe huo, sijui aimbe mwingine. Huo huo. Yeye ndiye aliutunga na ndo aliimba. Kwa hiyo tukiimba hilo pambio tunaimba pambio lake. Shika sadaka yako nikamshukuru Bwana wakati akiimba uweze kutoa. Na wakati ukitoa sadaka basi utapokea na bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya saa hii. Tunapokwenda kukutolea sadaka hizi, ninaomba ukatubarikie. Bariki kila mmoja anayekwenda kutoa kwa moyo wa kupenda na kwa moyo mkarimu. Na wale watakaopokea bahasha pia ukawakumbuke na kuwabarikia. Usiwanyime wema wala fadhili zako. Kawainue na kuwatukuza. Kawafanye kuwa wakuu katika maisha yao. Na neema na kweli zikashikamane na wao. Katika jina la Yesu Kristo na tuseme amen. Haya mama, karibu uimbe.
Haleluya. Wamama wa Kikatiti, haleluya. Shangilie Bwana kwa somo zuri, amen. Hebu piga makofi Mungu afurahi. Amen. Basi kwa sababu tunatoa sadaka, nitaimba wakati wahudumu wanapitisha vyombo vya sadaka. Lakini vizuri pia ukainua mkono ili ajue wewe uko hapo una sadaka. Inua tu mkono wako kwa kumheshimu Mungu. Ikiwezekana unatoa haraka alafu tuimbe kwa pamoja. Toa sadaka huku unacheka. Toa sadaka huku umenuna, itakununia. Haleluya. Hebu nisaidie kupiga makofi. Kama una sadaka nyanyua juu tu. Haleluya.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hebu inua mikono yako juu namna hii. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mimi mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mimi mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hebu chukua kanga na kitenge. Chukua kama una kanga kitenge.
Ebeneza.
Toa kanga, toa, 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 toa. Toa kitenge mabegani.
Oh, mimi mahali nimefika nimeona uwezo wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Alafu mshangilie Bwana namna hii. Hebu twende namna hii. Twende namna hii. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Peperusha namna hii kabisa.
Mahali nimefika nimeona ukiniponya, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Hebu twende namna hii. Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ebeneza. Oh, mahali nimefika nimeona ukinivusha, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Huko nyuma peperusha mkono, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mahali nimefika Hebu inua mikono yote miwili juu. Inua mikono yote miwili juu. Naimba wewe.
Haleluya.
Ebeneza, Haleluya. Hebu inua mikono juu sana, tende tena.
Wewe Mungu wangu, wewe muweza yote, kimbilio langu wewe, ninaimba
Ebeneza, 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 wewe Wamama vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
wewe, wewe, wewe Baba yangu,
Ebeneza, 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 Hebu inua Bwana.
nakuinua wewe Baba,
Ebeneza, Juu sana. Mwambie asante Mungu.
Yeah.
Kuna watu hawana mikono. Mimi umenipa mikono. Sasa piga makofi ya hii.
Tucheze wote, tumuinue Mwokozi.
Pa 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 pa. Nataka nisikie wamama vigelegele kwa Yesu.
Haleluya! Twende sasa.
Hebu piga sasa. Zunguka namna hii.
Vigelegele, mpigie Bwana makofi.
Haleluya.
Hebu cheza.
Hebu tikisa mikono namna hii. Wamama wapi vigelegele? Tikisa mikono.
Yeah. Ninakusifu wewe Baba, wewe Baba, acha nikuabudu.
Inua tena. Mungu hajaona mikono yako, inua juu sana, twende.
Oh Mungu mwenye enzi, El Shaddai Baba, Eligibo Baba yangu,
Hebu imba kwa sauti yako.
Eli Elohim, Mungu wa upendo, Yehova Shammah, oh wewe Baba, acha nikuimbie,
Twende. Haya, twende namna hii. Twende. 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 Sasa piga makofi ya juu sana na
ninakuimbia Ebeneza, pokea sifa na utukufu.
sikia, una miguu miwili. Una miguu miwili. Na hutaki bodaboda ichukue.
Yeah. Ninacheza, ninaimba kwa ajili yako Baba.
Twende. Kama hutaki bodaboda ibebe miguu, nyanyuka namna, twende.
Yeah. Hallelujah.
Twende tumpigie Yesu saruti sasa. Twende namna hii.
Nikiwa kwenye huzuni, nikiwa mnyonge, nikiwa kwenye furaha Baba nikusifu, nikiwa kwenye maovu wewe jibu langu.
Twende namna hii. Twende namna hii. Yesu ni mheshimiwa. Yesu ni mheshimiwa. Kuna watu wako mochwari. Kuna watu wako ICU. Kuna watu wagonjwa sana.
Pokea sifa Baba na utukufu
Hapa vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu saruti.
Baba.
Haya, twende.
Nikiwa kwenye gari, nikiwa kazini, nikiwa kwenye ndege, mimi nitakusifu.
Kamata jirani yako namna hii.
Nikiwa nasukuma toroli Baba, nikiwa kwenye baiskeli Baba,
Kamata jirani yako namna hii. Kamata jirani yako namna hii. Kamata hata kama wewe mzee. Kamata. Umemshika. Haya, twende.
nimejawa na utukufu wako, ninaimba
Haya, twende. Kama ndama. Twende, twende, twende. Wapi vigelegele?
haleluya,
Haleluya Baba. Nakupenda. Nakupenda.
haleluya.
Twende.
Oh, Baba, nikiwa kwenye biashara
Twende. Bado Yesu hajaona miguu yako kama inamtukuza.
nimejawa na furaha, ninaimba haleluya.
Twende. Twende.
Mungu muweza yote, ninakusifu wewe Baba, wewe Mungu.
Luka na jirani yako na Luka. Wamama vigelegele kwa Yesu. Wewe mbele za Mungu ni mtoto. Hebu Luka kabisa, Luka. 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 Haleluya. Haleluya. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Sema amen. Kama jirani yako amenuna, mwambie una hirizi kiunoni wewe. Mkague, mwambie inua mikono yako namna hii. Mwambie jirani yako sina hirizi. Mwambie jirani yako sina hirizi mimi. Muonyeshe kwamba kwenye kwapa niko. Sina hirizi, mwambie. Mwambie Yesu kwangu ni Bwana. Pigia Bwana vigelegele.
Haleluya. Kesho atawahi mapema, kwa hiyo kesho na wewe wahi. Amen. Tunataka tukamsihi Bwana akawafadhili wale watu walioko tayari kufadhili. Bwana akawepo upako maalum wa kiuchumi, upako maalum wa kifedha. Mpendwa, fedha ni upako. Msalimie mwenzako mwambie kama una upako wa hela utaiona ikipita kwa wenzako. Haleluya. Biblia inasema mimi ndimi Bwana niwapaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo utajiri ni upako. Utajiri ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Lakini moyoni muahidi Mungu kwamba utakuwa mchoyo.
Hautakuwa mchoyo? Ni kweli kweli? Haya, wacha tukamwambie. Akakujaribu kwanza kwa hatua kidogo. Akishaona uaminifu wako akaachilia lile korongo la hela. Hata kama watakuita yale majina mabaya, wacha tu wakuite, maana ndio hivyo onaga. Najua mtu akishafanikiwa tu akipanda panda kidogo, siku hizi wanamuita jina la nani hii. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kati ya aliyeumba na aliyeumbwa yupi mwenye nguvu? Kashetani ni kiumbe. Kama shetani ni kiumbe, kwa nini tumuone shetani katika nguvu zake, tusimuone yule aliyemweka na akamuumba mwisho akamtupa huko? Baraka zote ni za Mungu, shetani ni mwizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tarajia Mungu akubariki kwa mambo makubwa, ila ninaomba na wewe uwe mkarimu kwa Mungu. Hebu sema, Bwana Yesu, niko tayari kuwa mkarimu kwako utakapokuwa mkarimu kwangu. Niko tayari kusimamisha kusudi lako, kusimamisha ufalme wako na kusapoti ufalme wako pale utakaponibariki. Ukinibariki kikubwa, nitafanya makubwa. Nijaribu e Bwana, nijaribu e Bwana. Achilia mafuta ya kifedha, achilia upako wa kifedha, ukanipake kwa upako wa kifedha, na upako wa kifedha ukawe juu yangu, ili niweze kusimama na kuwa mdhamini wa kazi yako, kuisapoti kazi yako, ili kazi yako iende kwa kasi. Nimiminie neema, fungua mbingu kwa ajili yangu, ukanimwagie baraka. Nijaribu kwa hili e Bwana, nami nitafanya, na wewe utatukuzwa katika jina la Yesu. Shetani kwenye baraka zangu hutakaa uguse. Mungu na akutenge kama magharibi na mashariki kwenye baraka zangu. Wewe uzuiae hutaweza kusimama, maana Mungu ameinuka ili anibarikie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, nifunike kwa nguvu ya baraka, nifunike kwa nguvu ya baraka. Mshukuru Bwana wakati nikiomba, najua Mungu anaenda kuachilia neema. Uwe mwaminifu. Wengine inawezekana baada ya mkutano huu wakaona milango ya ajabu imefunguka ya kibiashara, milango mikubwa imefunguka ya kuunganishwa na watu ambao Mungu amewabebesha baraka zako ili ufanye nao kazi. Elewa ni Mungu anataka kukuinua. Usisahau kwamba Mungu anakubariki kwa sababu anahitaji uwe nguzo ya kazi yake. Baba, katika jina la Yesu, wako watu wako hapa uwanjani, wengine hawako uwanjani, wako kwenye nyumba zao, na wengine wako kwenye maeneo yao ya kazi, wengine wako kwenye maduka yao, na wamesikia ujumbe huu na wako tayari kwa ajili yako. E Bwana, ninaomba yeyote atakayesema yuko tayari na yuko tayari kuvaa viatu vya kukutumikia na kuisapoti kazi yako, ninaomba achilia baraka maalum juu yao, achilia mafuta maalum ya ustawi, achilia mafuta maalum ya kuinuliwa kwao, achilia mafuta maalum e Bwana ya kuwainua katika eneo lao la uchumi kwa jina la Yesu. Bwana na akupake mafuta, Bwana achilie neema, Bwana achilie wingu la fedha, Bwana achilie fedha ziweze kukufuata. Baraka zote na ziamriwe ambazo Bwana amekusudia kuziamuru kwa ajili yako, Bwana na akaziamuru kwa jina la Yesu. Mbingu zikakufungukie, zikaachilie baraka za ajabu juu yako. Bwana na akatikise mbingu, Bwana atikise nchi, Bwana atikise mataifa, ule utajiri unaotamaniwa na Bwana na akakuamini kwa huo, fedha na dhahabu vikakufuate. Bwana na akakutukuze kwa wingi wa vitu vya thamani, na Bwana akupe moyo wa utayari wa kumtumikia kwa kila hatua atakayokuinua, uwe tayari kutenda kwa ajili yake. Korobosa kababoseta rebeshe ketete robosa koboboseta. Baba, wabarikie watoto wako wa kike na wa kiume, wabarikie wa baba na vijana, wabarikie wa mama na mabinti. Ninaomba ukawainue na kuwatukuza. Fanya jambo la pekee katika mikono yao.
Fanya jambo la pekee katika fahamu zao. Fanya jambo la pekee katika uchumi wao. Kila mmoja pale anapofanyia kazi, Baba ukamwongeze na kumpanua sana, akapanuke na kuenea, akawe mkuu kati ya watu wakuu, katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen. Mungu akupe kutembea na upako wa kufadhiliwa kifedha, na kila hatua Mungu akupe sawi na kufanikiwa, na kisiweko cha kusimama mbele yako kushindana na wewe kikafanikiwa. Bwana akupe mlango ambao hakuna awezaye kufunga mbele yako kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana. Ngoja masihi wa Bwana akubariki unapokwenda nyumbani.
Baba, katika jina la Yesu ali hai, asante kwa ajili ya baraka zako ambazo umeachilia katika mkutano huu. Asante kwa baraka zako ambazo umeachilia kikatiti kipindi hiki. Asante kwa faraja zako, asante kwa mapenzi yako makuu kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa watu wako wote ambao wamewepo katika mkutano huu. Asante kwa mtumishi wako, endelea kumwongezea mafuta na neema nyingi zaidi katika jina la Yesu. Asante kwa waliokuwepo katika mkutano huu. Mkono wako endelea kugusa kila mmoja na kubariki kila mmoja na kuinua kila mmoja. Mkono wako kaweze kumuinua kila yeyote aliyefika katika viwanja hivi, asirudi bure kwa jina la Yesu aliye hai. Oh Bwana, wanapoondoka hapa, tembea na kila mmoja, walinde nyumbani, walinde njiani kwa jina la Yesu. Inafunga kila roho mbaya juu ya maisha yao, juu ya familia yao, juu ya mipango yao kwa jina la Yesu. Mkono wako Bwana uwe juu yako, juu ya kila mmoja, ukiwafunika, ukiwatunza na kuwainua. Bariki huduma inaendelea kesho na kuendelea, endelea kuachilia baraka zako juu ya viwanja hivi Bwana. Bariki watumishi wako, bariki wote waliohudhuria katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mkono mwema wa Bwana uko juu yako. Sema amina.